Yes, bwana, leo tumeweza kupata EP kali kutoka kwake brother Kayumba Sose, moja kati ya EP kali kwa kweli. Brain Food. Mimi cha kwanza najiuliza kwa nini ulitumia Brain Food?
Brain food kwa sababu ni chakula cha akili. So unajua kila mwanadamu sisi wanadamu sisi kila kiungo cha mwili kina chakula chake. So akili pia kuna wakati inahitaji kurelax. Una relax vipi kama hujapata chakula cha akili? So lazima utasikiza mziki na vitu kama hivyo, au utasoma vitabu, unajua. So hapo unapata utulivu wa akili. So brain food ni inabeba kama kitu kama hicho. Yeah.
Kuna muda wakati naangalia hili jina Brain Food, akasema majina si akina Drake, Kayumba imekuwaje akafikiria akatumia hiyo?
Mimi nipo mbele ya muda kaka. Sisi tupo mbele ya muda, unajua. Yeah. Yeah. Unajua kwenye jambo lako lolote unalolifanya lazima ulifikirie kiukubwa zaidi. Malengo yangu pia sio kuwa hapa tu Tanzania, no. Kufika malengo yangu kimataifa zaidi, kuwa msanii mkubwa kimataifa zaidi. Kwa uwezo kuwa msanii mkubwa kimataifa kama kuna vitu unashindwa kuviseto mapema kabisa. Yep.
Okay, kitu kingine ambacho nimekipenda leo, Kayumba umekuwa na ushirikiano mzuri na baadhi ya wasanii. Ukiangalia A-list kubwa, wasanii wakubwa hapa amefika. Pengine siri ya Kayumba kuweza kupata ushirikiano mzuri kama huu ni nini kabisa?
Mimi nahisi ni ukaribu tu kama ulivyosema, lakini pia respect kwa watu ambao wamekutangulia ni jambo zuri sana, kwa sababu wanasemaga yani usipo respect mtu alokupigia hatua mbele, uwezi wa nyuma akakurespect wewe. So ndio ipo hivyo. So mimi na respect watu wote ambao wamenizidi kikazi, waliofika hapa, wengine ni kitambo sana kabla hata sijawa na ndevu hivi zinawasikia, lakini wamefika kunisupport, nashukuru sana sana, ni baraka kubwa sana kwangu. Wengine mabaadhi waliokuja hapa wameweza kumbe mimi sijazaliwa, unaelewa? So hii ni bless kubwa sana. Yeah.
Wengine mababu zako kama kina Duli.
Yeah, Dully Sykes 96 mimi sijazaliwa kaka yangu.
Okay, sawa. Unajua mafanikio ya mtoto lazima baba awe proud kabisa. Ijapokuwa hajafika mzee wetu, lakini kuna namna vile aliko huko basi inakuwa proud. Of course, mkubwa ni moja. Wewe katika safari yako ya muziki basi lazima umshukuru sana mkubwa kwa sababu amekuwa ni moja kati ya watu ambaye kachonga njia sana katika safari yako ya muziki. By the way, hajafika kwake, lakini kuna namna vile tumpe basi walau ujumbe.
Yeah, mimi labda nichukue nafasi hii kumwombea dua mzee wangu arudi kwenye hali yake, kwa sababu mimi kiupande wangu kabisa ni mtu ambaye namrespect sana, lakini pia ukiacha na vitu vyote vya nyuma na vitu vingine vyote, ni mzee ambaye anajua kumtengeneza mtu na akawa mtu. So mimi na respect sana hilo, naomba Mwenyezi Mungu arudi kwenye afya yake ili tuendelee kumuona mzee wetu. Yeah.
Okay, unajua kwa nini nimekuanzia hivyo? Kwa sababu wengi sana mmetazama kabisa kwamba wale ambao hawajafika kwa mzee kuweza kumsalimia kwamba ni watu ambaye mlisaidiwa, lakini nyinyi hamjaweza kumsaidia katika hii hali yake ambayo nayo. Lakini wewe baadaye ukaja front katika akaunti yako ya Instagram ukasema kwamba siku zote muungwana hawezi kwenda kumtembelea mgonjwa akapiga picha aje apost Instagram kwa ajili ya kuthibitisha watu kwamba aliyekwenda. Pengine kwamba hebu tuelezee jitihada zako za kuweza kuhakikisha kwamba ulifika kwa mzee na kwa nini uliweza kuandika vile kwamba muungwana hataki kuweza kwenda kumtembelea mgonjwa apige picha and then aposti Instagram.
Kipindi mimi nakumwangalia mzee alikuwa sio kwenye hali ya kupiga naye picha, unaelewa? Na kama muungwana ukishaona jambo kama hilo huwezi ukasema eti tu tupige picha kwa sababu nimekuona nini, nimekuletea vitu, nimekuona. Hiyo haiwezekani. So mimi kama nilichokiandika ni kumaanisha kwamba huwezi ukaenda, sio kila mtu anaenda kwa mgonjwa atapiga naye picha. Kwa hiyo tu respect watu wengine ambao walipiga picha na wengine ambao hawakupiga picha. Kwa ndio ipo hivyo, ndicho ambacho nimekisema hivyo. Lakini pia mimi nipo katika kumuombea tu mzee wangu. Yeah.
Unajua wakati mbile ambapo mimi nilivyosoma yale maandiko yako nikaamini kabisa moja kwa moja huenda labda Kayumba alitaka kuwakumbusha watu kwamba sisi pia tunamthamini mzee, ijapokuwa watu hatuoni, lakini sisi kama waungwana basi lazima tuweze kuthamini kile ambacho mzee katufanyia. Pengine kwamba
Mzee ana watoto wengi sana. Kuna wengine ni wakubwa kabisa kwenye mziki, tofauti na sisi ambao bado tunaendelea kujikongoja taratibu taratibu. Kwa hiyo uwezi wewe ukaja kusema nimetoa kesi kadhaa katika au nimetoa Nimetoa msaada fulani kwa mzee, unajua, kwa sababu unajua mpo wengi na wewe kama jukumu lako unalijua, ni jukumu lako tu. Kama wewe mzee alikugusa, basi nafikiri ni jukumu lako wewe pia kumgusa katika namna moja au nyingine. So nimeongea vile kwa sababu walitegemea watu wengi kwamba kila mtu ataenda ataposti, kila mtu atakaenda atafanya hivi. Yeah, haipo hivyo. So wote wameweza kufanya hivyo. Yeah.
Unadhani kwa nini alitajwa Mbosso peke yake? Ijapokuwa hata nyie pia mlienda.
Sijajua. Unajua pia msaada una kiwango. Unajua ikiwa msaada pia una kiwango. So huwezi jua nini kilichotokea. Yeah, so mimi kwa sababu tu ni mzee wangu na nimeenda kumuona, hilo nalishukuru. Hata kama mtu aseme kama nilienda au sijaenda, mimi hiyo hainisumbui sana sababu uzuri mimi ni jukumu langu kwenda kumuona mzee wangu.
Yeah, bro. Okay, sawa. Kwa kuthamini mchango wa mzee, pengine una kitu gani ambacho kama Kayumba ama ongoza Kayumba una mpango kuja kama shukrani kwa mzee, jambo gani ambalo utakuja kuweza kushukuru?
Sijajua, tujakaa bado watoto wa mzee kusema eti tunaenda kufanya kitu gani. Yeah, lakini mimi naamini kila mtu aliyoguswa na mzee ataenda kumuona kwa wakati wake. Yeah, ndio ipo hivyo.
Unajua katika ugonjwa kuna mengi yanazungumza hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kama msiba hivi na hivi na hivi na hivi. Wakati mzee anaumwa yalizuka maneno mengi sana. Mzee alizuru watu, ndio maana watu wakashindwa kuweza kufika kuweza kumtembelea. Dulla Makabila nilizungumza naye akasema kwamba unajua katika wakati kama huo hatakiwi mtu kuzungumza mabaya.
Yaani kiukweli hata hicho unachoniuliza sasa hivi sio cha kuniuliza kwa kipindi ambacho mzee yupo katika hali hii, unaelewa? So mimi naona tuachane na hayo mambo. Ni vizuri kuuliza familia yake vizuri, utapata majibu mazuri zaidi. Yeah.
But the way nimependa the way Lina alivyokuja kukusupport. Kuna chemistry ambayo mnayo na huenda pia watu wanatamani kupata ngoma nyingine na Lina, kiu bado iko bwana.
Yeah. Lina ni msanii mzuri, ni msanii ambaye mi pia nina respect kumuona yupo pale, na mimi nimemsikia pia nipo mdogo Lina, kwa hiyo yeye kuniita, yani kunifanya mimi kufanya naye kazi na kuhiti ni jambo pia kwangu mimi ni kubwa. Kwa hiyo hata kama ikitokea tena tufanye ngoma mimi na Lina nitashukuru. Yeah, hiyo mimi kwangu ni nafasi nzuri sana.
Sema moja kati ya mwaliko ambao nitamani kuweza kuona ni Irene Uwoya. Kwa nini hajaja?
Aliniambia yupo.
Hayupo?
Hayupo, yupo busy.
Lakini ulimwalika.
Mwaliko ulifika kama kawaida.
Upo ushikaji bado upo? Eh? Watu wanasema Kayumba anataka kufika level kubwa kabisa.
Inshallah tutafika, inshallah.
Inshallah.
Tutafika level kubwa. Yeah. Mimi naamini kwenye kufanya, so mimi ni mfanyakazi mzuri, nafanya kazi kila siku, natoa na watu wanazisikia. Inshallah kuna nafasi tutafika.
Irene mshikaji wako sana?
Kiasi ilikuwa sana zamani.
Ilikuwa sana?
Zamani.
Alikuwa mshikaji wako sana? Uogope?
Asiogopi, si mshikaji tu.
Ah? Yaani inakuwaje Kayumba bub mshikaji wake Irene Uwoya?
Kwani wewe unavyokuwa na ushikaji na rafiki yako mwingine inakuwaje?
Lakini hakuna ushikaji wa mwanamke na mwanaume.
Upo.
Upo?
Upo babangu.
Basi tuelezee ushikaji wako na Irene Uwoya ukoje?
Kirafiki tu kama washikaji wengine.
Sawa, tuelezee urafiki uko.
Kusalimiana, umeelewa?
Basi tu.
Ni hivyo kusapotiana. Ni hivyo.
Kayumba. Kwa hiyo atoke dada yote tu, mimi na rafiki yangu Kayumba nasalimia naye tu basi.
Hamna ubaya. Mimi bwana washikaji wengi tu wa kike, swali ni Uwoya peke yake. Wengi tu, so yeye tu. Ni wengi sana, wengine wengi sana waliokuja hapa ni washikaji zangu. Wengine kanisani sijawahi kwenda, mimi Muislamu.
Anakupeleka kanisani lakini. Mama mchungaji yule, si mshikaji wako?
Sasa imani zetu tofauti. Yeye ni mshikaji wangu tu ila.
Kweli kabisa. Okay, sawa. Wakati naangalia Elis ya ngoma zako nikajiuliza kwa nini Kayumba hakuchanganya ladha tofauti ya nchi, labda Kenya, Uganda, wapi na wapi, all ni Tanzania.
Yeah, EP ya Brain Food ni EP ambayo naweza kusema ni EP yangu ya mwisho katika kutoa, lakini pia kama ukifuatilia nyuma kabla ya Brain Food kuna album niliachia inaitwa Fine Tape, ina collab nyingi sana. Collab zingine nimefanya mpaka na Nigeria, tumegusa Nigeria, kuna kwa Harrison, kuna ngoma tumefanya na Na msanii kutoka Kenya, kuna ngoma nimefanya na msanii kutoka Ufaransa. Kuna ngoma pia nimefanya na msanii kutoka papa Bongo mkubwa tu, kama watoto wanne watano hapa Bongo. So nikaona EP tena nilete na makolabo tena, hapana, acha niwape watu mziki wasikilize. Yeah.
Okay, mimi nataka tumalizie kwa hili jambo. Mimi nataka wewe uthibitishe kama ni kweli ishai kutokea. Ni kweli Dudu Baya kuna sehemu alikusaidia kuweza kupata haki yako?
Ni kiukweli da, si nisemaje, lakini brother Dudu Baya ni brother ambaye namrespect sana sana sana, na ni mtu ambaye siwezi kutia neno kwake lolote, hata kama yeye alisema hivyo, mimi siwezi kutia neno lolote kwa sababu ni mtu ambaye namrespect sana. Na wale yani yule ni mtu ambaye yani si nisemaje, yani mimi simfikia hata kidogo. Na watu ambao kaka zetu waliiti walifanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo nafikiri hili ndio naenda kuendelea kuongea litaleta kama vile kama namna gani. Kwa hiyo mimi sitaki matatizo. Na
Hamna alitaja kwamba kuna namna Kayumba alitakiwa kudhulumiwa haki yake, basi mimi nika play part kama brother. Sio mbaya yake.
kama aliongea hivyo ni vizuri.
Wewe ni kweli.
Ni kiupande wake sikaongea hivyo yeye pia ni vizuri.
Wewe kiupande wako wewe ni vizuri kwamba ni kweli.
Mtu anavyoamua kuongea jambo lote, si unamwacha anaongea.
Si mmoja tu.
Chochote ni sawa tu.
Alright, zungumza na mashabiki zako bana.
Yo bwana, tumeachia ngoma yetu, tumeachia ngoma zetu mpya kabisa. Tuseme EP au vipi ya Brand Food ipo kwenye kila digital platform sasa hivi unaweza kusikiliza. Mimi nikwambie tu usikose kusikiliza EP au vipi. Mimi nawapenda sana, endelea kunisupport. Naitwa Kayumba Juma Kayumba Associate. One love.
Nakubali bana.